Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewatolea wito raia wa taifa lake kuendelea na mapambano dhidi ya wanajeshi wa Urusi katikati ya ongezeko la mashambulizi dhidi ya raia. Katika ujumbe wa video aloutoa, Zelensky amewataka wa Ukraine kufanya kila linalowezekana kuilinda serikali na nchi yao. Amewaita wanajeshi wa Urusi kuwa ni wavamizi wanaostahili kufukuzwa nje ya taifa hilo ili raia wa Ukraine waishi pamoja na kwa amani. Zelensky amewataja wanajeshi wa Urusi kama watalii wenye silaha na watumwa wa propaganda ambazo zimebadilisha ufahamu wao. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema nchi yake itaangamizwa kabla ya kusalimisha miji yake kwa wanajeshi wa taifa la Urusi. Amesisitiza mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin kama hatua muhimu ya kumaliza vita hivyo. Wakati huo huo, shirika la kimataifa la misaada la Oxfam limeonya juu ya kutokea kwa mgogoro wa chakula katika ukanda wa Afrika Mashariki, huku vita vya Ukraine vikitajwa kwa sababu ya kutokea kwa mgogoro huo. Mkurugenzi mtendaji wa Oxfam Gabriela Bouchard amesema katika taarifa kuwa Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan hasa ya kusini ziko katika hatari zaidi. Bouchard amesema huenda watu wapatao milioni 28 wakaathirika na baa la njaa. Mkurugenzi mtendaji huyo wa Oxfam ameongeza kuwa licha ya msimu wa mvua kuanza mwezi huu, hali hiyo ya ukosefu wa chakula haitobadilika sana. Mataifa ya Afrika Mashariki huagiza hadi 90% ya ngano kutoka Ukraine pamoja na Urusi, na kiwango hicho huenda kikapungua kutokana na vita vinavyoendelea hivi sasa. Oxfam imesema watu milioni 21 wa Afrika Mashariki tayari wanakumbwa na baa la njaa, japo ufadhili wa misaada ya kibinadamu ni mdogo. Katika hatua nyingine, vikosi vya Urusi vimeongeza uwepo wao wa anga katika anga la Ukraine katika saa 24 zilizopita. Habari hizo zimethibitishwa na jeshi la taifa la Ukraine. Jeshi hilo katika taarifa yake limesema kuwa siku ya Jumatatu, Ukraine iliharibu ndege ya Urusi, helikopta 2 na ndege 6 zisizokuwa na rubani. Kamati ya madaktari nchini Sudan imesema vikosi vya usalama vya nchi hiyo vimempiga risasi na kumuua mvulana mwenye umri wa miaka 17 siku ya jana Jumatatu, wakati alipokuwa akijaribu kuzima maandamano ya kupinga mapinduzi ya kijeshi. Kifo cha kijana huyo Babikar al-Rashid aliuawa mjini Omdurman inafikisha idadi ya watu 89 waliouawa na jeshi tangu kuanza kwa maandamano hayo. Maandamano hayo ya siku ya Jumatatu yamefanyika katika mji mkuu wa Khartoum pamoja na miji jirani ya Omdurman na kaskazini mwa Khartoum. Kwa mujibu wa mashuhuda, vikosi vya usalama vilifyatua risasi na gesi ya machozi kuzima maandamano hayo. Sudan imekumbwa na machafuko makubwa tangu mapinduzi ya kijeshi ya mwezi Oktoba yaliyoongozwa na mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan na ambayo yamechochea maandamano katika taifa hilo. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya ndege ya Boeing, David Calhoun, amewaambia wafanyakazi wa kampuni hiyo kuwa shirika lake la Boeing limetoa msaada wa wataalamu wake wa kiufundi katika uchunguzi wa ajali ya ndege inayomilikiwa na shirika la ndege la Eastern China chapa Boeing 737-800. Calhoun amesema katika barua pepe kwa wafanyakazi wa kampuni hiyo kuwa hakuna la ziada la kuongezea juu ya ajali hiyo, kwani uchunguzi wa kubaini chanzo cha ajali ya ndege hiyo unaongozwa na mamlaka ya usafiri wa anga katika taifa la China. Mamlaka hiyo ya usafiri wa anga ya China imesema ajali hiyo imetokea karibu na mji wa Wuzhou katika mkoa wa Guangxi. Ndege hiyo iliyokuwa na watu 132 ndani yake ilikuwa ikisafiri kutoka Kunming, mkoa wa kusini magharibi mwa Yunnan, kuelekea katika eneo la Guangzhou. Rais wa China Xi Jinping ameagiza kufanyike kila juhudi katika shughuli za uokoaji pamoja na kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha ajali hiyo. Mmoja wa wajumbe wanane wa ujumbe wa serikali ya DRC waliotumwa kama mpatanishi ambao walikuwa wakishikiliwa mateka kwa zaidi ya mwezi mmoja huko katika eneo la Ituri kaskazini mashariki mwa DRC na kundi lenye silaha ambalo Walikuja kufanya mazungumzo nalo, ameachiliwa huru siku ya jana Jumatatu. Profesa Jean Baptiste Deshuvi, miongoni mwa maafisa wa serikali walioambatana na wababe watatu wa zamani wa kivita pamoja na maafisa wawili katika jeshi la serikali, ameachiliwa huru mara baada ya siku 35 za kushikiliwa mateka, hasa kwa sababu za kiafya, na hiyo ni kwa mujibu wa Pishot Mbodina Iribi, msemaji wa kikosi kazi cha amani, maridhiano na ujenzi wa Ituri. Mmoja wa viongozi wa kundi la waasi wa Codeco lililokuwa likimshikilia kiongozi huyo, Basa Zupta Gerson, amesema kwamba ameonyesha nia yao njema ya kumwachilia na ameongeza kuwa kuachiliwa kwa mateka huyo kumekuja mara baada ya ishara ya kwanza iliyotolewa na serikali ambayo anasema iliwaachilia huru baadhi ya watu wake na raia wasiokuwa na hatia waliokuwa na uhusiano na kundi hilo. Wajumbe hao ambao ni pamoja na wababe wa zamani wa kivita Thomas Lubanga, Germain Katanga pamoja na Floribert Njabu walitiwa hatiani na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC na walikuwa wameagizwa na Rais Felix Tshisekedi kufanya mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuondoa wanamgambo katika eneo la Ituri, mkoa unaoendelea kukumbwa na machafuko, vitendo ambavyo Umoja wa Mataifa unavichukulia kama ni uhalifu dhidi ya binadamu. Wapatanishi waliokuwa katika mazungumzo na wanamgambo wa Codeco, wapiganaji hao waliwachukua mateka wakilishutumu jeshi kushambulia eneo hilo wakati wa mkutano. Wanamgambo hao wametangaza madai yao ili waweze kuachilia huru, ikiwa ni pamoja na kuachiliwa kwa wafungwa wa Codeco na watu wa jamii ya Lendu waliokamatwa kiholela, kusitishwa kwa operesheni za kijeshi na mkoa wa Ituri kuondolewa chini ya hali ya kuzingirwa. Waasi wa Codeco ni kundi lenye silaha ambalo linadai kutetea watu katika jamii ya Lendu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa na mamlaka ya DRC. Wanamgambo wake wanahusika na ghasia nyingi za sasa huko Ituri. Ituri ni mkoa jirani na Kivu Kaskazini, imekuwa chini ya hali ya kuzingirwa tangu katika mwezi wa Mei bila hata ya kukomesha dhuluma zinazofanywa na makundi yenye silaha dhidi ya raia. Mawaziri wa mambo ya nje wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana juu ya mpango wa usalama unaokusudia kuimarisha nguvu ya kijeshi ya umoja huo kwa kuanzisha jeshi la pamoja lenye hadi askari 5,000 litakalotumwa wakati wa mgogoro. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema katika taarifa yake kuwa vitisho vinaongezeka na gharama kutochukua hatua iko wazi, akisema mpango huo wa ulinzi unafaa kuwa tayari ifikapo mwaka 2030. Umoja huo umesema unahitaji kuwa na uwezo wa kulinda raia wake na kuchangia amani na usalama wa kimataifa kufuatia uvamizi wa Urusi katika taifa la Ukraine. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kutia saini mpango huo wa usalama unaojulikana kama dira ya kimkakati katika mkutano wa kilele unaofanyika Alhamis na Ijumaa mjini Brussels. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.